Polisi huko katika taifa la Uganda wamesema kwamba wanamfikisha mahakamani mama mmoja aitwaye Deborah ambaye video zimesambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii akionekana akimchapa bila huruma mtoto wake mdogo kabisa. Kabla ya kumfikisha mahakamani, polisi wanasema kwamba wamempeleka kupima akili mama huyo aliyezua gumzo kubwa na kujiridhisha kuwa mama huyo yuko sawa kiakili, na hivyo wanamfikisha mahakamani kwa kosa la unyanyasaji dhidi ya mwanaye. Tayari mtoto wake amechukuliwa na kituo cha kulelea watoto na sasa polisi wanamtafuta baba mtoto huyu ambaye wamekuwa na mgogoro wa muda mrefu na mama huyo. Vitendo vya unyanyasaji kwa watoto vimeendelea kukithiri siku hadi siku katika mataifa mbalimbali, ambapo wanaharakati, viongozi mbalimbali wa serikali na taasisi wao pia wameendelea kuchukua hatua mbalimbali kuhakikisha kuwa wanakomesha ukatili dhidi ya watoto. Video hiyo ambayo ni ngumu kidogo kwa sisi kukuonesha hapa kupitia chaneli yetu hii ya YouTube inaonyesha ukatili ambao unafanywa na mama huyu akimchapa mtoto wake bila huruma, tena kwa kutumia kiatu, akiwa amemweka katika beseni, na ilikuwa ikimuonesha alikuwa ni kama alikuwa anamuogesha hivi, na ndipo ambapo kichapo kilikuwa kikiendelea kwa kiasi kikubwa. Ni video ambayo sio rahisi kuivumilia sana kuitazama.